Mama.
Nimekuita hapa niweze kukutuma duniani.
Duniani mama?
Ndiyo, duniani.
Nitawezaje?
Utaweza, na nitakupatia nguvu za kuweza wewe kufika duniani. Ninachokitaka duniani, ukaniletee kijana anayeitwa Swahibu.
Amefanya nini mama?
Ni kijana ambaye alisababisha mauaji ya baba yako, ambaye ni mume wangu mimi. Ninataka uniletee hapa. Atakapofika nitajua mimi cha kumfanya.
Sawa mama, nitafanya kama utakavyo, sitakuangusha.
Sawa, nakuruhusu sasa. Uwe na safari njema.
Sawa mama, nimekuelewa, nitafanya kama utakavyo.
Sawa.
Samahani kaka.
Poa, hapo nakuja. Mambo brother.
Safi. Mambo
Fresh, niambie.
kama kawa. Samahani, mimi ni mgeni sana maeneo haya.
Ha?
Kuna kijana nilikuwa namuulizia,
Kijana uko namuulizia nani?
anaitwa Swahili.
Swaibu yupi sasa?
Kama nilivyokuambia mimi ni mgeni, ni mwembamba hivi, mrefu wa size.
Ah, basi basi nishampata. Ya ndio mshikaji wangu huyo Swaibu. Huyo mshikaji sasa yeye asio bodaboda, yule fundi gereji. Eh, yule fundi gereji. Hapa tupo simu. Mimi ndo bodaboda na mshikaji wangu nani, lakini ni mshikaji wangu lakini sio bodaboda, mshikaji fundi gereji.
Sasa nitampataje hapo gereji?
Ah, msaidie kumpata. Sasa hapo urahisi wangu yani dada yake hapo nakusaidiaje ujue? Yule mshikaji fundi gereji stendi. Wewe si unatokea huku stendi?
Yeah.
Pale stendi hiyo, pale stendi uliposhuka ni sehemu ya kwanza kushoto, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hapo ndo ofisini kwake.
Okay, asante.
Basi lakini leo sio mbaya, mimi hapa na usafiri bodaboda ni buku tu nakupeleka paka hapo stendi.
Asante, asante. Nitafika tu, labda kama ni huku kwa kunielekeza, lakini nitafika tu kwa maelekezo.
Basi sio mbaya. Basi ungenigia hata namba zako, hata inawezekana muda wewe unaenda yeye akawa anatoka huko akaja huko maskani nini, nikamcheki bwana kwa mtu fulani alikutafuta. Nigia hata namba za simu hapo.
06
06
17 47
47
38
38
93.
93. Poa.
Aya, asante.
Asante dada. Basi fresh.
Aya.
Poa bwana.
Samahani kidogo.
Bila samani.
Unatoka wapi?
Nyumbani.
Na huku unaelekea?
Gengeni.
Tunaweza kuongozana njia moja?
Unadhani sijakujua? Nimeshakujua tayari. Na huwezi kumzuru yoyote kwenye familia yangu wala kumchukua. Swaibu mwanangu.
Naam mama.
Kwani unaenda?
Naenda kazini mama.
Kazini?
Eh.
Kazini leo weekend?
Mama, kutafuta hela kunaga weekend bwana. Mimi nataka kazini hata siku za weekend, Jumamosi, Jumapili wakati naenda kazini.
Najua leo weekend mapumziko. Wewe unaenda kazini?
Mm.
Swaibu mwanangu.
Mm.
Angalia sana huko unakotembea.
Kwa nini mama?
Maana kuna ujio mpya ulioingia hapa kijijini.
Ujio mpya?
Eh, ujio mpya umeingia hapa kijijini. Alafu si mzuri sana kwenye familia yetu.
Sawa. Hiyo sio na shida bwana, tutajua wenyewe. Kwa maana ni mbaya katika familia yetu, si ndio?
Yaani nataka unisikilize mimi kwamba nimeshakwambia kwamba kuna ujio mpya na si mzuri kwetu, basi. Unielewe tu hivyo hivyo.
Mama bwana. Ah, sawa. Nitakuelewa.
Angalia mwanangu. Uangalie kwa unakotembea.
Baadaye basi mama.
Sawa.